Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, mko wazima, mumelala vizuri kabisa, najua ya kwamba mumelala vizuri. Tunashukuru sana katika siku na tariki hii ya leo ambao tumekuwa mbele yenu leo tariki 13 dimanche kabisa, saa hii inakuwa ma 22 23 heures. En tout cas, tunashukuru sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuwa pamoja nasi. Wazalendo wamefaulu kukamata mateka ya watu sita wa M23 ambao kabisa na kukamata silaha zao za uzito kabisa hapa mtaani Kavumu, na mambo imeendelea kuwa mazuri sana katika uwanja wa vita huko Walungu. Walungu yote kwa muda huu, totale ya Walungu yote totalement imekuwa mikononi mwa wazalendo. Yaani ni kusema ya kwamba wazalendo wamekamata Walungu yote na kujirudishia hayo. Hii ni kitu nzuri sana na inasaidia kabisa. Wandugu wapendwa, tumeendelea kushukuru sana kuona kabisa mmeendelea kutuunga mkono katika hali yote na katika shida zote, eh? Na sisi kabisa tunasema tutaendelea kuwaunga mkono. Ni mimi wenu Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nasalimia watu wote ambao wanakuwa Australia, Asia, Oceania, kule kote ambapo mnakuwa, ninatoa yambo kwenu nikisema habari yenu, eh? Ninaposema habari yenu na nyinyi mnasema tu mzuri, si vile, eh? Naposema habari yenu kule kwenye mko na nyinyi mnasema mzuri. Kolo Mboka. Nimewasalimia nyie pote jinsi mlivyo, nikiwasalimu kabisa kiasi kikubwa. Kama vile mnavyojua, asubuhi tulilamka Kavumu vitu vinachanga, si ni vile? Yaani tulilamka mapambano inaanza Kavumu, na hii mapambano haikukawa kabisa, ilifanya kama masaa 3 tu, walipigana masaa 3 na ilishindikana kabisa kufanya contre attaque. Wazalendo walishindwa jinsi gani wanaweza wakafanya contre attaque, sababu population iko ilikuwa mingi sana ikia kuwapokea. Na hapa wakati ile waliambia population murudie mu manyumba, lakini population ikupenda ikafurahi tu lakini hii furaha ya population ya mbele ya vita si furaha nzuri. Hapa tunaweza kuambia watu wote kabisa, wakati mnaona wapiganaji wanakuja, mwe mmejitahidi mkienda nyumbani mkijifungia kabisa, sababu ni vita tuko ndani, hatuko haiko ndoa, hapana, sio ndoa hii ambayo tuko ndani jameni. Hii ni mapambano, hii ni vita ambayo tuko ndani, haiko kitu ya kukula, ni maisha, ni maisha, Alafu wakati unaona wapambanaji wanakuja, ndio unaweza ukapigia mikono wakati uko na waona, lakini pita inaingia nyumbani, sababu pale kunataka pitikana sene moya ya ajabu. Kama vile watu wa Walungu sio wanakuwa libere sababu waliingia manyumba wakaacha wapiganaji wapigane. Yaani hii ni vita vya waaskari kwa askari. Vita vya waaskari kwa askari ni vita nzuri, sababu hayo haikawake, lakini inabebaka maisha ya watu. Ndio kwa maana nataka kuwaambia wandugu wapendwa, wakati mnaona wapiganaji wetu wanafika, ndio uwapokee, lakini uje wapokee zaidi watakapokuwa wakishinda. Hii ndio kitu ambayo ninaweza nikawaambia. Na tangazo njo hii mimi natoa tangazo, na nataka hii tangazo naitia mfasi yote, magrupe yote, kila mtu asikie hii tangazo mzuri sana. Population ya Nord Kivu, Sud Kivu, wakati ambapo munasikia wazalendo wanaingia mfasi, muwaache kwanza wafanye kazi.
Musiwasogelee, muwache kwanza wafanye kazi. Watakaposhinda na kukaba, tuwapigie sasa mikono, tutoke shie wote mumanyumba, tupige mikono yetu, maana tuipige na makengele, tufurahi sasa, tupige shangwe na vigelegele. Lakini tunapovifanya mbele, adui atakuwa amejipanga kwa kupigana na sisi tutakuwa tuko tunaparticipe kwa kufanyisha bandugu yetu makosa. Na hapa adui anaweza kuwashika na kuwashika nyara na kuwateka nyara kwa wakati ambapo sisi ndio tulipasha kuwasaidia. Sijui kama mmesikia ndugu zangu, sababu hawa wamefunzwa kupigana, alafu hawawezi kupigana na wasivile wako. Hapana, haviwezekane. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye nimekupatia moja kwa moja habari yetu ya siku ya leo, nikikwambia tu ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vyote vya siku, utaelewa. Walungu wazalendo wamekuja kabisa na wameshika Walungu yote hivi sasa, Walungu yote, Nyangezi, Kaziba, Walungu Centre, Ngweshe, ule kote kumekuwa mikono ya Foka Mike pamoja na wazalendo wote ambao wamekuwa huko. Na hapa kabisa mambo imekuwa mambo kabisa. Tunaamini ya kwamba Mungu atatenda, maana Mungu amesha kuongeza nguvu mu watoto wetu, na hii ni kitu kizuri sana. Wengi wananiuliza nani mwenye iko Kavumu, nani mwenye iko kwa aeroporo ya Kavumu kwa muda huu tuko tunaongea hapa. Aeroporo ya Kavumu iko entourée par wazalendo na M23 iko kipande kimoja kya aeroporo ya Kavumu. Ni kusema ya kwamba na mpaka sasa hivi ndani ya Kavumu yote centre na mahali pengine wazawaza wangali wanatembea tembea ndani ya centre. Yaani hata ndani ya usiku huu unaweza chomokea tena hali ya mapambano. M23 imeua wakaaji wa hapa hapa Kavumu centre, hapa kurompwe ya Kavumu, na imesema ya kwamba ni wazalendo sababu walikuwa wanavala magodio. Ile tu walikuwa wanavala magodio. Omoni wa papa wanajulikana pale, umoja alikuwa kijana, alikuwa anachuruza mayai, na kalanga. Mwingine ni baba tu wa pale pale na familia yake ilipita na kuya na wakanyangula maiti yao. Unaona kama hii ni msiba ambao imefikia ni hawa wasivile wawili ambao waliofariki katika siku ya leo. Kungambo yetu pale, kungambo ya M23 kuna kufa watu mnane, wa askari mnane wa M23 wamefariki na kijana mmoja ambaye alikuwa akiwaongoza mwa ile nafasi ya Kavumu. Huyu alikuwa amejulikana sana kabisa na alikuwa kama vile administrateur wabo mu niveau ya Kavumu. Bamemnyanyua, bamemlipia mbingu, tikia kwenda mbingu kwa wakati hii. Yaani nikwambie tu kama ni vile ambavyo vitu vinavyopitikana katika mtaa wa Kavumu. Hatutajua kutalamuka namna gani ama usiku huu vitendeka namna gani, ila kamera zetu, drone zetu tumetia pale, tumetia na Walungu, tumetia na huku Nord Kivu ambapo kabisa kunaendelea kusikilikana mapambano kiasi kikubwa kabisa huku ngambo za Sake, Sake kabisa na Bweremana kunaendelea kusikilikana mapambano ya FARDC pamoja na M23. Yaani nikwambie tu kwamba M23 imefanya accusation ku SADC na kusema ya kwamba SADC inabasaliti vyenye baliongea. Yaani ni kusema SADC banaishtaki kwamba ni wao ambao walifanya mapambano hile ya ambayo iliyofanyika hapa juzi hapa mjini Goma pamoja na FARDC. Ndio vile M23 inasema, na M23 inapatia SADC aseme waende kwa dakika kidogo, waende kabisa. Unaona kama SADC inakosa cha kufanya, lakini mpaka sasa hivi SADC haijarudisha kabisa. Yaani M23 inaambia SADC ya kwamba inawapatia une semaine ya kutoka pale kwenye biko huku ngambo za Kibumba, ngambo za Mugunga plutôt, ngambo za Mugunga huko na hapa ngambo za aéroport. Donc unaona kama M23 imekasirika kabisa kufuatana na attaque contre attaque waliopata, wanaanza singizia, wanaanza tafuta maneno ya kusingizia. Lakini hii yote wanakosea sababu wao hawana uwezo ya kutosha SADC mu udongo ya Kongo. Udongo ya Kongo ndio iliwapokea SADC na walikuya ili kwamba wapate kufanya kusaidia watu sécurité, kuchunga sécurité ya population. Alors SADC haiyamaliza mandat yake ambao walipatana na FARDC ama na gouvernement congolais. Sasa hawawezi wakatoke na kabisa, hawawezi wakatoke na hawayamalizana kabisa kwa ile ambao waliopatana. Na wazia ni vile M23 haina uwezo ya kufukuza SADC Mkongo na hawana maandishi kabisa kamili ambayo ilisema mkuye tusaidie, hapana. Yaani M23 ayo inasema tu SADC iende iende iende. Ile ndio mambo ambayo imekutana wa ndugu zetu wa SADC hapa mjini Goma. Vita vya Kavumu viliingia namna gani? Vilikuja namna gani? Namna gani vita vya Kavumu vilikuja? Leo asubuhi saa 2:30 wazalendo walishuka kutoka Kabamba na Katana, wakafika hapa wakaanza kufungua fe, lakini walikutana wenzao hawako, wamesha kukimbia, wamesha kujificha. Na wakati walikutana wenzao wamesha kujificha, wakaingia kwa kishindo, wakapokelewa na waraia. Walipopokelewa na waraia, baada ya 45 minutes après njo kulitoka msaada kutoka Bukavu ville ilikuya Mumai na canot rapide ambayo ilileta waaskari wa M23. Na hii canot rapide ilipowaleta kwa hiyo masaa ambayo tumesema pale, ni hapa kabisa vita ilianza sasa ya mapambano ya kweli kabisa, na walipigana kiasi kikubwa kabisa. Lakini sababu ya population ilikuwa ingali mbarabara, unaona ilikuwa saa 2 watu walikuwa wanajitayarisha kwenda kanisani, population ilikuwa ya mingi. Wazalendo wakasema hapana, acha kwanza wasogee polepole nyuma ili kwamba waachie wa population nafasi. Lakini wameua M23 wengi sana. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao nimekuletea habari kwa muda huu kabisa. Acha nikwambie tu kama Mungu ndio mweza yote, Mungu analinda, Mungu anahifadhi, Mungu iko pamoja nasi katika mambo yote tunayoyafanya. Ndugu mpendwa ambao unakuwa pamoja nami, ni sharti kabisa kuendelea kuomba kwa ajili ya mji wetu wa Bukavu, Goma na mahali pengine popote. Ni lazima kabisa tuendelee kutia nchi hii katika mikono ya Mungu, na hapa kabisa itakuwa mzuri sana kabisa. Mzee Yakutumba anaendelea kupiga vita kiasi kikubwa kabisa. Wale ambao wanakuwa katika familia yetu ya WhatsApp wamepata mapicha kabisa yote jinsi inavyokuwa, na wale ambao hawajaingia basi endeleeni tu kuangalia jinsi gani tutakapoingia ingiza nanyi mpate kabisa moja kwa moja. Na hapa kabisa tunamshukuru Mungu sana. Nami kibinafsi nimeshukuru watu wote ambao wameendelea kuwa pamoja nasi na wakiendelea kwa pamoja na Kolomboka hapa ku Holly Officiel. Mimi niko hapa kabisa. Ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi, na hapa itakuwa mzuri sana, na hapa itakuwa ya maana sana sana kabisa, tena sana. Hapa nikimsalimu dada yetu Aisha. Dada yetu Aisha, nimekusalimu kabisa nikisema pongezi, pongezi. Antuka nimesema kabisa pongezi, pongezi dada Aisha. Mahali huko unapokuwa ngambo ya Belgique. Hapa ni vizuri kabisa sana kabisa. Na washukuru wote kabisa ambao mmekuwa na hapa kabisa tunashukuru sana watu wote ambao wanakuwa pamoja nasi kabisa kupitia mtandao wetu huu wa UTB, na hapa kabisa tunaendelea kuwapa moja kwa moja. Wazalendo wamechukua vifaa vya vita vingi sana wakinyang'anya M23. PKM 5 zimenyang'anyiwa, AK45 6 zimenyang'anyiwa, simu za mkononi zimenyang'anyiwa, visu na vyuma ambavyo ni vya vita, magrenade na magrumete ni nyingi sana ambazo zimenyang'anyiwa. Kwa kweli wandugu wapendwa, hii ni ushindi juu ya ushindi. Watu wa Bukavu tunasema jambo kwenu, watu wa Essence Major Vangu, watu wa Mulengeza, watu wa Iguki huko kwa Maria Kachelewa, tunawasalimu sana. Watu wa huko ngambo za Mashu huko kote tunasema jambo yenu. Wengine wananiuliza Walungu iko fasi gani? Wengine wananiambia Kavumu iko Mukabare, iko musheferi gani? Naambia iko Mukabare. Kavumu iko Mukabare. Kule miti kote ni Kabare, Mbobero ni Kabare, kule kote ni Kabare, yani ni Sud Kivu, mtaa wa Kabare kabisa, territoire ya Kabare, iko Mukabare. Lakini Walungu iko Mwalungu tu. Ni vile Walungu iko Mwalungu tu, sawa vile unasikia ni territoire ya Walungu. Hata Kaziba iko Mwalungu, hata Nyangezi iko Mwalungu, na wazia na Ngomo iko Mwalungu, yote iko Mwalungu. Walungu ni kubwa sana, na wazia Mosho inaweza kuwa na iko Mwalungu. Juu kule ngambo za Kumashu ile yote ni Walungu. Unapofika Kamisimbi, yote iko Mwalungu. Na wazia Walungu inaishia Tubimbi. Inaweza kuwa inaishia Tubimbi. Kama nikikumbuka vizuri, Walungu inaishia ngambo za Tubimbi. Ndiyo kabisa. Wazalendo wanaendelea kupiga vita kabisa kiasi kikubwa, lakini nikiwatakia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Acha tuombe basi Mungu katika usiku wa leo, Mungu aendelee kwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeombea taifa lako, nikiombea watu wote. Nataka amani yako iwe pamoja nasi katika siku na tariki ya leo. Usaidie huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu dada, wote Mungu wasaidie. Saidia jeshi yetu, saidia wazalendo, watoto wetu, saidia jamaa zetu zote, na uendelee kutulinda. Mkono wako wa ulinzi iendelee kwa pamoja nasi.
Tunahitaji ulinzi wako Bwana kwa ajili ya taifa yako Papa. Uendelee kujitukuza kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba siku ya leo tutauona mkono wako. Asante Kristo. Amen.